إنما الأعمال بالنيات.
أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. أما بعد، إخواني، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kwa taufiki ya Allah, leo tutajifunza kutoka katika Suratul Luqman. Suratul Luqman ni sura iliyoteremka Makka, na yao inazungumzia, haiko mbali na sura zingine ambazo ziliteremka Makka. Nikisema haiko mbali, maana yangu ni kuwa ni sura ambayo inazungumzia matatizo yaliyokuwepo Makka na jinsi gani watu walivyokuwa wanampinga Mtume wa Allah Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini ni sura ambayo imezungumza kuonyesha dalili za waziwazi zinazothibitisha kuwa Allah yupo. Maana imetaja baadhi ya vitu ambavyo hata washirikina wanapoulizwa wanasema ni Allah. Ukiwauliza nani aliyeumba mbingu na ardhi, wanasema ni Allah. Mnakiri kuwa ni Allah, kwa nini hamtaki kumwabudu yeye? Nani aliyeumba mabahari na misitu? Wanasema ni Allah. Kwa nini hamtaki kumwabudu? Nani aliyeumba wanyama, ndege, matunda? Wanasema ni Allah ndiye aliyeumba ndege, matunda na vilivyomo. Shida iko wapi? Kama mnakiri kuwa Allah ndiye muumba vyote, ujasiri wa kumwabudu asiyokuwa yeye unatoka wapi? Sura hiyo inazungumza mambo hayo. Yeye ndiye ambaye amewajaza samaki ndani ya maji kwa yeye kujua idadi yake. Na nyinyi mnempinga Allah mnakula samaki, na hata mkijikusanya dunia nzima mumtengeneze samaki hamuwezi, mtatengeneza samaki ambaye ni doli. Yeye ndiye kajaza wanyama maporini, Allah ndiye kawajaza, na nyinyi mnakula nyama za wanyama aina mbalimbali. Mkijikusanya na ujeuri wenu na kiburi chenu na elimu zenu, mumuumbe mbuzi hamuwezi. Toka babu zenu na babu zenu na babu zenu wanakula mbuzi, lakini mbuzi hawajaisha mpaka leo. Wanakula samaki, samaki hawaishi mpaka leo. Ujasiri wa kumwabudu asiyokuwa Allah mnaupata wapi? Mfano mdogo, mbuzi mmoja anaweza kazaa watoto wawili mpaka watatu. Mbwa anazaa mpaka watoto 7. Toka zama hizo mpaka leo mbwa wapo na mbuzi wapo, lakini mbwa wako wapi? Siku zote mbuzi, kondoo, ng'ombe wamejaa. Mbwa wanaozaa watoto 7 mpaka 6 wako wapi? Hivi hamna muda wa kukaa kufikiri na kujiuliza mkaona bila shaka kuna Mungu anastahili kuabudiwa? Kwa sababu zote hizo ni neema za Allah, basi jueni mtaulizwa kwa neema hizo ambazo Allah amekupeni.
Kisha Sheikh anasema Allah akateremsha mvua katika muujiza mkubwa, ikanyesha hapa hapa isinyeshe. Kaumba miti ya matunda mbalimbali inamagiliziwa na mvua ya aina moja. Subhanallah, inatoa matunda yenye ladha tofauti na maji ni aina moja. Hamweki akilini mkuona kama kuna Mungu aliyefanya hili mkamwabudu? Haya ni baadhi ya maneno ambayo yanapatikana ndani ya Suratul Rahman, kuwa mvua inanyesha, inanyeshelezea matunda kwa maji ya aina moja, lakini yanatoka matunda yenye ladha tofauti. Ladha ya chungwa sio ladha ya chenza, ladha ya chenza si ladha ya limao, ladha ya apple sio ladha ya nanasi. Huyu anayefanya hivi anataka kwenu kitu kimoja tu, waabuduhu wala tushriku bihi shay'an, muabuduni Allah, msimshirikishe na chochote. Ni hicho tu. Kuleni msaze, kuleni mtakavyofanya, lakini muabuduni, msimshirikishe na chochote. Lakini sura hii imeanza na hurufu almuqatta'a. Hurufu almuqatta'a ni zile herufi ambazo zimewekwa kwa ufupi: Alif Lam Mim Sad, Alif Lam Ra, Taha. Wanazuoni wanasema hizi herufi zinaonyesha jinsi Qur'ani imetokana na alfabeti za Kiarabu, kuanzia alif, b, t mpaka ye mpaka jim mpaka ye. Kwa hizi herufi za alfabeti ndio zimetengeneza vitu vyote hivi. Hili bila shaka linaonyesha utakasifu wa Allah. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia, innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum, waumini wa kweli ni wale ambao wakitajwa Allah nafsi zao zinapatwa na uoga. Wa idha tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum iman, wakisomewa maneno ya Allah ambayo ni Qur'ani, imani yao inazidi. Wa ala rabbihim yatawakkalun, utawakuta mambo yao yote wanamtegemea Allah. Akataja sifa, alladhina yuqimuna sala wa mimma razaqnahum yunfiqun, hawa waumini wanaosikia maneno ya Allah nyoyo zao zikapatwa na uoga, wanasikia Qur'ani imani zao zikazidi, wanaoishi wanamtegemea Allah. Allah anasema wanasimamisha swala na kile alichowapa wanatoa kwa ajili yake. Hapa ndugu zangu, Qur'ani haiwezi kumsaidia asiyesimamisha swala tano, na hili ninalisema pasina kigugumizi, na ninawaambia wale wenzangu mimi ambao wametahiniwa swala zao ni mwezi wa Ramadhani, Qur'ani haiwezi kuwasaidia kwa sababu wameshika utaratibu ambao haumo ndani ya dini yao. Na haya lazima tuambiane na tusameheane, tupeane udhuru, lakini tuambiane. Kuambiana ndiyo mapenzi ya kweli. Katika kueleza kumwabudu Allah, Allah amesema waabudu rabbaka hatta yatiyaka al-yaqin. Wewe unatakiwa kumwabudu Allah mpaka siku ya kutokwa na roho. Hakuna likizo katika kumwabudu Allah. Sasa kuna jambo limeingia katika dini yetu, mimi ukiniuliza nitakwambia sina majibu, na mimi nikikuuliza wewe, wewe utaniambia sina majibu. Ni nani aliyeleta utaratibu wa Waislamu kusali mwezi wa Ramadhani, baada ya Ramadhani wakaacha kuswali? Mkiniuliza sina majibu.
Lakini naamini hata wewe nikikuuliza huna majibu. Hata wale wanaosilimu utawaona wanasilimu mwezi wa Ramadhani. Ni saa 17 sasa hivi. Toka tumeanza leo ni siku ya 10 na ngapi? 18. Watu 17 wameshasilimu pale msikiti wa Ijumaa. Sijui hapa msikitini kwetu. Wanasilimu mwezi wa Ramadhani. Katika jambo tunawahusia, tunawaambia hii ibada ya swala sio ibada ya mwezi wa Ramadhani tu. Unatakiwa ufanye ibada kila siku. Sasa hapa Allah anasema ni wale wanaosimamisha swala na wanatoa katika kile Allah alichowapa. Hawatoi chote. Wa mimma razaqnahum, na katika kile tulichowapa yunfiquna, wanatoa, hawatoi chote. Yaani Uislamu wasemi una shilingi 500 na wewe una dhiki ya kitu kingine utanunua kiberiti na nini utoe zote. Uislamu unakutaka utoe ubaki na cha kubaki nacho. Allah akasema ulaika humul mu'minuna haqqan, kwa hakika hao ni waumini wa ukweli. Qur'ani tabia yake Mungu alivyoifanya Qur'ani, analeta pahala anazungumza sifa za waumini, kisha anazungumza sifa zisizokuwa za waumini. Ima anaweza akawataja makafiri kisha akawataja Waislamu. Qur'ani iko hivyo. Kwa hiyo ikija aya inayosema ulaika humul mu'minuna haqqan, hao ni waumini wa ukweli, opposite yake kuna waumini wasiokuwa wa ukweli. Wanasema ni waumini lakini sio wa ukweli. Kwa nini? Wamekosa vigezo na sifa. Allah akasema lahum darajatun inda rabbihim, hao wanaosikia maneno ya Allah nafsi zao zikapatwa na uoga, wakasikia Qur'ani imani zao zikazidi, wakasimamisha swala, wakatoa zaka na sadaka, kisha wakawa wanamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala katika mambo yao. Maana yake sio washirikina, sio wapigaji wa ramli, sio watazamiaji, sio wavaaji wa irizi. Wa ala rabbihim yatawakkalun, na kwa Mola wao wanamtegemea katika mambo yao yote, hawamtegemei zaidi ya Allah. Ndio ulaika humul mu'minuna haqqan, hao ni waumini wa kweli. Sasa sifa kama hizi zikitajwa, wewe la kufanya ni moja, unatazama ndani ya hizi sifa mimi niko wapi? Ndio mafuhumu ya Qur'an hiyo. Yaani Allah akitaja sifa hataji tu, au akitoa mfano hatoi mfano tu. Anatoa mfano ili mfano ule utazame mimi nimesimama wapi. Kwa hiyo anasema ulaika humul mu'minuna haqqan, hao ni waumini wa kweli wanaosimamisha swala na wanatoa zaka na wanamtegemea Allah. Kwa sababu ni waumini wa ukweli, Allah anasema lahum darajatun inda rabbihim, watakuwa na vyeo mbele ya Allah, na kila cheo likulli darajati mimma amilu, kila cheo atakachokipata mtu huko akhera ni kwa kazi aliyofanya, na sio akhera, hata hapa duniani. Huwezi ukachukulia kwa meneja wa shirika wakati kusoma, haiwezekani, hamna. Kila cheo ni kwa kazi uliyoifanya. Kwa hiyo kuna watu watakuwa wanawatazama watu wengine kama wamekaa kwa majumba ya vioo, lakini wako juu, wako katikati ya pepo, alafu wako juu, wanakaa kwenye majumba yanashangaza. Likulli darajati mimma amilu, kila cheo ni kwa kazi uliyofanya. Wapi? Hapa duniani. Waislamu wote dunia nzima ni bora kuliko wasiokuwa Waislamu, lakini utaona ubora wao umezidiana. Umezidiana kwa nini? Umezidiana kwa sababu ya matendo. Muislamu anayekuja hapa akaswali sunna kablia kisha akasoma Qur'ani ni bora kuliko Muislamu ambaye kaja hapa kusali lakini amechelewa. Huyu na huyo huwezi kufananisha. Huyu akaunti yake imeshaingiza, akaswali sunna, akasoma Qur'ani. Wewe umekuja umechelewa mpaka rakaa mbili.
Sisi kama watu wa sunna, ahlu sunna wal jamaa, tunaamini al-imanu yazidu wa yanqus, al-imanu yazidu bitaa wa yanqusu bil ma'siyah. Imani inazidi kutokana na taa, yani imani yangu mimi na ya kwako wewe inazidi kutokana na yale tunayatenda. Kadri unavyotenda mazuri, ile average inapanda. Kama average yako ilikuwa ni C inakwenda B, B plus mpaka A. Kadri unavyofanya yaliyokatazwa, average inashuka, unakuja mpaka D, unakuja mpaka F. Maana yake ni nini? Inafika pahala hata ukiambiwa Allah amesema, nasema shehe, tushasikia sana, mbona wewe mnatuambia sana hayo? Hayo yapo tu shehe. Bana, Mungu ndiye amesema. Ah, shehe anasema sana hayo. Shehe, msimu mnatutisha bana. Si hatukumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume atatuombea sisi bana. Ukamsikia mtu amesema hivi, average ya imani imeshuka. Kwa hiyo sasa huyu shida yake ni hii, anaingia sehemu ya unafiki. Mungu atukinge na unafiki. Allah atukinge na unafiki. Allah atukinge na unafiki, ndugu zangu. Maana Mtume anasema, Ibn Abbas anasema, innal munafiq yara min dhunubihi kadhubabin waqa ala anfihi fayafalu hakadha. Ndio maana tunaomba Mungu atukinge na unafiki. Mnafiki anaiona dhambi yake ni kama nzi amedema kwenye pua, anafanya hivi, anaondoka jana. Yaani hata akizini haumii, akinywa pombe haumii, akimwibia mtu haumii, akimdhulumu mtu haumii, akisema uongo haumii. Yaani ni maisha ya kawaida tu. Hiyo sio sifa ya Muislamu. Ndio ikafananisha kuwa kila dhambi anaiona kama mbu nzi anayedema kwenye pua. Yaani akifanya vile akitoka hataki kujua alikuwa amefuata nini. Walakinna almu'min, lakini mu'min mwenye imani yake, yara min dhunubihi, anaziona dhambi zake, kajabal, ni kama mlima, yakhafu antaka alai, anaogopa sibwangukie. Kama ulishawahi kupita kwenye mlima ambao ni mrefu umekwenda, kisha unapita hapo, anakuwa na uoga. Kila si kwamba hafanyi dhambi, hutokea akafanya dhambi, lakini anabaki hana raha. Yaani swala imepita, si tukasali jamani, subhanallah, tukasali jamani, kwa sababu muda unataka kuisha, tukasali, acha tukaswali bana. Huyo ni imani. Wakati naambia mwenzako tukaswali, akwambia ah, shehe, kwani swala hiyo inaisha? Tumalize shughuli, tutaenda kulipa shehe. Kuna shida gani bana? Wakati mwingine ni mfanyakazi mwenzie anaweza kukwambia shehe, siku hizi na umekuwa shehe. Unaona shehe, siku hizi umekuwa shehe na wewe. Haya ni maneno mabaya. Hawa watu wa hivyo wametajwa humu ndani ya Sura Luqman, kuwa unataja kitu ambacho ni cha muhimu katika maisha, yeye anakuonyesha umuhimu wake ni dunia. Hiyo ni hatari sana. Ndiyo maana Allah akasema hapa, lahum darajatun inda rabbihim, hao watakuwa na vyeo Mola wao, maghfiratun, msamaha. Yani watakuwa na msamaha. Kwa nini watakuwa na msamaha na wenyewe wacha Mungu? Kwa sababu hawa ni wanadamu. Mwanadamu hawezi akakaa bila kuteleza akakosea. Sio kwamba anaishi ndani ya maasi kuwa lazima ufanye dhambi. Sheikh, huwezi kukosa kufanya dhambi, wewe ni mwanadamu. Hiyo sio lugha. Muislamu akifanya dhambi ameteleza, anarudi haraka sana, sio anaishi ndani ya dhambi. Kwa ukiambia shekhe, wewe mbona usali siku hizi? Shehe, nitaswali bana. Watu wangapi wasali shehe? Tutasali tu bana. Sisi tumeumbwa na makosa bana, sisi ni wakosefu tu. Subhanallah, haya maneno gani bana wewe? Yaani sisi tumeumbwa na makosa tu, haina shida. Shehe, kwani shehe wewe una dhambi? Maswali gani ya subhanallah? Mimi nakwambia muda wa swala unakwisha. Wewe unaniambia sisi dhambi lazima tuwe na dhambi. Sisi sio lazima tuwe na dhambi. Sio lazima tuwe na dhambi. Sisi tunakosea, tunawahi kurudi kwa Mwenyezi Mungu. Tunaiona dhambi tunasema hapana, hapa tutakuangamia, tunarudi. Mtu mwenye kuiona dhambi akaifanya rafiki, huyu mwisho wake huwa sio mzuri. Ndio baadhi ya ndugu zetu, nimalize hapa niingie kwenye tafsiri, ambao anaishi na mwanamke nje ya ndoa. Unamweleza shekhe, nimeshazaa mtoto mmoja ndugu yangu, unataka kwenda uzae tena wa pili? Ah, shekhe, unajua nilikuwa nimejipanga vizuri, mambo yangu yameshenjeshe, Sheikh, acha mwaka upite, mwaka kesho Mungu akipenda tutaoana. Yaani acha mwaka upite, tunaendelea kufanya zinaa, halafu mwaka kesho tutaoana. Yaani una guarantee, yani unaishi ndani ya zinaa na una guarantee mwaka kesho mtaoana. Wal mautu yati baghta, na kifo kinakuja ghafla. Anayekupa jeuri ya kusema maneno nani? Kwa nimeona tuwezi kuoana, tutaoana mwaka kesho. Katika madhambi makubwa ni zinaa. Mwenye kufa na zinaa lazima ingie motoni. Katika madhambi makubwa ni liwati. Mwenye kufa na muingia mwanamke ambako Mungu hakuamrisha ni motoni. Hapo hakuna habari ya swala. Mtu anayezini swala haimsaidii, kwa sababu nafsi iko wazi, haviingii vitu viwili. Yaani huwezi kuwa wewe ni mpendaji wa mawaidha sana kisha wewe ni mpendaji wa mziki sana, huwa haviendi. Huo mziki utakaa wapi na mawaidha atakaa wapi? Lazima uconcentrate kwenye kitu kimoja. Kwa tabia ya kuona dhambi hii ni ndogo, kwa shekhe haina shida, ndiyo inawafanya baadhi yetu wanasali mwezi wa Ramadhani, mwezi wa Ramadhani ukiisha hawataki kusali tena, na anaacha katika sura ya kawaida, na jamii inamuona huyu hana dhambi, hana makosa. Shekhe amesali Ramadhani nzima, alhamdulillah. Kipindi kimoja cha swala kikapita, hukuswali na hauna udhuru wowote, jina lako linaandikwa kwenye mlango wa Jahannam, hadha mal'un, huyu amelaaniwa. Sio siku nzima, kipindi hichi ukakiacha kwa makusudi, usisali tu, unaandikwa kwenye mlango wa Jahannam, huyu amelaaniwa. Na ndio maana utaona hata Suratul Luqman imezungumzia habari, aya ya pili tu, aya tatu ni habari ya kuswali. Kwa nini? Kwa sababu kuswali ndiyo kapo la kubebea matendo yako yote. Sasa mtu anaweza akajitoa akili tu akasema, shekhe, unajua shekhe, mimi ni mtu mzuri, mimi sio mnafiki. Unaona shekhe, mimi sina majungu, lakini sisali tu shekhe. Ah, wewe ni mtu mzuri, huo uzuri umeupata wapi mtu sisali? Kafiri kabisa wewe, maluuni kabisa wewe. Halafu naambia wewe ni mtu mzuri. Shehe, unajua wanaosali hata kina mama wao wanavaa mabaibui, wanavaa nikabu, ndio wanafiki. Mimi kwa kweli sivai nikabu, navaa suruali na t-shirt, lakini shekhe, mimi sina unafiki, niko simple kabisa. Mimi ni perfect shehe, unaniona kwani sijitandii? Wewe ni maluuni, ujitandii nini? Uvai hijabu kitu gani? Uzuri wako uko wapi? Kila hatua moja unaipiga unalaaniwa. Yaani mtu ajenge misikiti 100, alishe nchi nzima, aende na nchi nyingine ajenge misikiti 100, anawalishe na watu wa nchi nzima, kama haswali ni mtu wa motoni. Hakuna kitu kingine. Na aya zimekuja waziwazi, ma salakakum fi saqar qalu lam nakum minal musallin. Na hawa ni watu wanaopelekwa motoni, malaika wanawasimamisha. Nini kimwafanya mletwe kwenye moto wa saqar? Wanasema tulikuwa tusali. Ingieni, hakuna shida. Katika mambo ambayo Mungu ameeleza waziwazi ni swala, ameeleza asiyesali ataingia motoni. Wewe jeuri ya kufanya Ramadhani ikiisha unaacha kusali, unaipata wapi? Na hii aya ya Qur'ani ipo. Yaani unakuwa vipi? Huna uwezo wa kuifikiria akili yako. Ma salakakum fi saqar qalu lam nakum minal musallin. Mmeletwa motoni kwa nini? Kwa sababu tulikuwa hatusali. Tuna haja ya kubadilika. Tuna haja ya kuacha kufunga Ramadhani za mazoea. Hizi ni Ramadhani za mazoea. Mwaka 2013 umesali Ramadhani ikaisha, ukaacha kuswali. 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 na 1 na 2 na 3. Hapo ulipo uko tayari, unajua siku zinakwenda. Leo ngapi?
18 bado 12. Bora ishe bwana. La haisei. Ramadhani bora ishe bwana. Unaomba dua na uko unaweka kiporo kwa mimi hata niombe vipi? Ramadhani ikiisha nitaacha kuswali. Wewe acha kabisa. Huna unachofanya. Wallahi thumma wallahi, na hapa huna unachofanya. Kama unaomba tauba na unaweka kiporo ndani ya nafsi yako kuwa mimi nitarudi kukuasi Allah, yule mwanamke nimemrudisha kwao Ramadhani kisha nitamrudisha tuendelee kusali. Huna unachoomba. Huna unachoomba. Huna unachoomba. Wallahi huna unachoomba. Huna unachoomba. Allah amesema nini? Wala yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Waumini ni wale ambaye hawarudi ukifanya dhambi wameombea msamaha na wao wanajua ni dhambi. Hao sio waumini. Sasa unataabika nini? Unashinda na saumu, unashinda na kiu, unashinda na njaa, unaomba, unalia, kumbe huku unamkejeli Mungu. Tume katika hadithi Anas amesema, ataibu min adh-dhanbi kama la dhanba lahu, mwenye kuiombea dhambi msamaha hana dhambi. Walmustaghfiru bi dhambi wa huwa muqimu bihi kama yastahzi li rabbih, anaiombea dhambi msamaha na anajua ataifanya tena, atarudia kwenye dhambi. Huyu anamfanya Mwenyezi Mungu ni mtani wake, yani unamtania Allah. Allah hataniwi. Siku atakuja kukukamata huku nikamata mimi, ndio utajua wewe kuwa bize. Kwa sababu baadhi yetu ukimwambia kusali kama shekhe niko bize sana. Wallahi siku ya bize ni siku ya fungwa mfungo wa pipi. Wallahi ni hatari sana. Vuta taswira tu. Siku ambayo watu watajaa mlangoni kwangu mimi, sio Sheikh Mauba tena. Eh bana, maiti imeshamtoa. Muda wa kwenda tumtoeni, mnakoje? Watu wote wamejaa nyumbani kwako, ndio uko bize. Hizi bize za kijinga kijinga, upumbavu mtupu. Uko bize nini? Uko bize umsujudii Mola wako. Na shetani anakuambia uko bize. Sheikh niko bize, mambo yamenibana. Bosi kanambia mimi nitafanya hivi, bosi kanambia nitafanya hivi, mimi nitafanya hivi. Shughuli zote kanipa mimi sheikh. Kwa hiyo sheikh ametuambia fantashiru bwana. Hey, fanyeni kazi, fantashiru. Ingieni katika ardhi. Ndio maana yake hiyo. Ndio fantashiru maana yake hiyo. Yaani fantashiru, uache lengo ufanye mambo yasiyokuwa lengo. Mungu anasema ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini na wanadamu isipokuwa niabudu. Ma uridu minhu rizqi, mimi sitaki wanipe chakula. Wama uridu an yut'imun, wala sitaki wanilishize. Inna Allaha huwa razzaqu dhu quwwati matin, Mungu ndiye anayetoa riziki na mwenye nguvu zisizoshinda. Ibn Abbas katika tafsiri yake anasema kuna watu wanatafuta riziki wanaacha kusali kana kwamba wanatafuta riziki wampe Mungu ale. Mungu asema mimi sitaki wanilishize. Na aya hii inaonyesha kuwa watu wataacha kusali kwa sababu ya kutafuta riziki, wakati hilo sio lengo waliloumbiwa. Lengo ni kuswali. Hebu tazama watu wanamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, fulani anaswali lakini anafanya 1 2 3 4. Mtume anasema mwacheni sallallahu alaihi wasallam, akiswali vizuri swala yake itamziwia na hayo mmeniambia anafanya. Wanazuoni wa tafsiri hadithi hii wanasema hivi, mtu akiwa ana dhambi kama haswali hawezi kuacha, kwa sababu swala ni kama sabuni. Hapa tumesali la asri, madhambi madogo madogo yote tuliyofanya wakati wa dhuhuri tulikuwa tumefanya mpaka la asri. Ukisali la asri yanafutwa. Kutoka la asri kwenda magharibi kuna madhambi ambayo yanafutwa. Kutoka magharibi kwenda isha kuna madhambi ambayo yanafutwa. Ukitawadha kuna madhambi uliyotazama kwa macho yanafutwa. Kuna dhambi uliendea kwa miguu yanafutwa. Ndiyo maana Mtume akasema sallam, asiyeswali msimuozeshe, asiyeswali msimpe deni, asiyeswali msimuweke shahidi katika mambo yenu. Yaani tunataka mashahidi, unaweza kuambia waswali kako mbele.
Leta mtu anayeswali hapa, atatoa ushahidi kutoka ndani ya roho, kwa sababu ana imani ya Mungu, ana mhofu Mungu. Mtu anamfanyia khiana Mungu, unamtaka wa nini? Hakuna kumwezesha mtu asiyesali, hakuna, ni marufuku. Na hadithi imekuja, idha atakum man tardaunahu dinahu wa khulqahu, akija kukufuateni anataka kuoa mtu ambaye mnaridhika na dini yake na tabia zake, muozesheni. Hakusema meneja, hakusema na gari, hakusema na kiwanja, sijui ni alwatani, sijui na pesa nyingi. Basi mawili. Akikujieni mtu ambaye mnaridhika na dini yake na tabia zake, muozesheni. Ndugu zangu, ni tafsiri huo ulikuwa ni utangulizi tu kuwaambia wale ambao wameweka utaratibu wa kusali mwezi wa Ramadhani, mwezi wa Ramadhani ukiisha wanaacha kusali. Mimi nawakumbusha tu kuwa hakuna swala ya hivyo na hakuna atakayekulipa, kwa sababu innal hasanat yudhhibanna sayyi'a idfa billati hi ahsan, mazuri yanafuta mabaya. Miezi 11 mmemfanyia Mungu mabaya, hamsali, hamfanyi lolote. Leo mwezi mmoja mmerudi, mnaweza mkatubia akakusameheni, lakini hamwezi kumaliza uzuri wa Ramadhani kisha Ramadhani imekwisha, sasa mnafanya mabaya, yani mnafuta tena mliyofanya. Ikaja hadithi inayotisha, man asa yauma al-Eid fakaannama asa amama Allah, atakayefanya dhambi siku ya Eid, siku ambayo watu wanasali, malaika wanawapigia makofi kuambia hongereni, mmemaliza mwezi, furahini, kuleni na mnywe. Hiyo ni furaha ya kwanza duniani kabla ya kukutana na Mungu. Alafu kuna mtu siku hiyo hiyo amesha kunywa, anaanza kuimba nyimbo ambazo kwenye redio hazipo. Mwana mtoto mdogo anamwamkia, kisha jikojolea. Sasa huyu bwana tulikuwa tunasali naye. Bana kafungulia kila kitu. Sasa tumefungua. Kila kitu kimefunguliwa. Jamani, huko sio kumbipu Mungu. Unambipu Mungu kweli? Wallahi, Mungu anabipiwa. Siku ya Eid ndio siku ya kwanza. Ramadhani imekwisha, wewe unafanya maasi. Masahaba wanasema tulikuwa na Mtume swalla sallam tukiomba Allah atusamee madhambi yetu mpaka tunakwenda kuhiji. Yaani ikiingia Ramadhani ikaisha, ikiingia Shawwal, Dhulqada, Dhulhijja, masahaba hawajaamini kama saumu zao zimekubaliwa. Kila akiswali, Mwenyezi Mungu kubali saumu yangu Rabbi, nikubalie saumu yangu. Sasa man sama Ramadhana imana wa ihtisaba, atakayefunga Ramadhani kwa imani kwa ni amri ya Allah, wa ihtisaba, anataraji thawabu kwa Mungu, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, atafutiwa madhambi yake yote, yatafutwa yote, yatafutwa. Na ikaja waidi mbaya sana, mtu ambaye Ramadhani itaingia kisha ikaondoka akabaki na dhambi zake akusamehewa, huyu ameangamia. Hawa wanaambiwa wale ambao wanafunga Ramadhani lakini wanaweka viporo vya madhambi. Ramadhani imeingia, shekhe, acha nirekebishe mzani bana. Anarekebisha mzani, anafunga vizuri, akipima anaona hapa kweli uko sawa. Yaani kila kwenye kilo moja anaiba gramu 2, gramu 3, gramu 2, gramu 3. Ndugu yangu mmoja siku moja mimi nanunua nyama sokoni pale. Ananiambia shekhe anunue pale. Anambia shekhe. Shekhe anunue pale. Nikamwambia haina haja. Kama mbishi vile. Nikanunua kwa mtu mwingine. Akaniambia hiyo nyama weka kwenye mzani yake. Nikasema subhanallah. Subhanallah. Anambia wote napiga kwenye mizani, wote unaona yule bwana yule ndiye mzani wake sawa sawa. Haya gramu 3, gramu 4. Sitakusaidia nini? Hii gramu 2 uliyoiba hizi ni thawabu zako utampa huyu mbele ya Mwenyezi Mungu. Baya anaifanya hivyo Muislamu. Sasa Ramadhani anarekebisha mzani. Siwezi kuiba kwa Ramadhani. Ramadhani kisha anarekebisha tena, maana Mungu ameondoka, hayupo. Jamani, huo sio utapeli katika dini?
Yaani wewe ni Uislamu wa mwezi wa Ramadhani tu. Hata kupiga nyoka ni hivyo hivyo. Waliotainiwa madereva mwezi wa Ramadhani hali ni mbaya, hawezi kuiba mafuta ya tajiri yake. Ramadhani kisha anapiga mafuta. Sasa ukifa kabla ya Ramadhani unakufaje? Watu wanaokufa kabla ya Ramadhani, Ramadhani sinafuta madhambi. Sasa Ramadhani imekwisha, wewe umeacha kusali, umerudi kwenye zinaa, umerudi kwenye mambo yako. Inakwenda Shawwal, Dhulqa'da, Dhulhijja, unakufa. Miezi mitatu unakufa ukuswali. Miezi mitatu unakufa wewe ni mwizi. Miezi mitatu unakufa wewe ni mlevi. Miezi mitatu unakufa wewe ni mzinifu. Kwa nini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asisimame na birika lake, anaona Waislamu wanakwenda motoni, hana la kufanya? Kwa nini? Kwa nini isitokee? Lazima itokee. Wale ni watu wangu ambia la tadri mahtathu ba'd. Wewe nyamaza, Mungu ambia nyamaza, acha waende. Wewe hujua walikuwa ni vipi hao. Hujua walifanya nini baada ya kuondoka. Ni kweli kabisa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye atasimama kutuombea siku ya Kiyama. Lakini yenyewe katika hadithi anasema nitainua kichwa, Allah atanambia omba, nitaomba. Fayuhaddiduni rabbi, Mungu aniwekee mpaka, aseme hawa siwezi kuwasamehe. Maswahaba maneno haya yaliwanyima usingizi wiki. Ni madhambi gani yatafanya Muislamu asipati msamaha wa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Mtume amwambia aseme huyu huwezi kumwombea, acha. Mtume anamwambia Fatuma, mwanae kipenzi, kuwa Fatuma, fanya ufanyavyo, sintokusaidia mbele ya Allah kama hukutenda mazuri. Mwanae wa kuzaa. Alafu inakuja mimi chinga nimekaa na keleka wenu tu. Mtume yupo atatuombea, Mtume yupo atatuombea. Unakuona umetonda watoto wa zinaa zaidi ya 40 na tauba hukufanya. Unapata msamaha wapi? Unapata msamaha wapi? Ni lazima tuende na matendo mazuri. Ni lazima tumwambie Allah imetosha. Mimi nikichukua karatasi hapa nikampa mtu na kalamu ambaye kaanza kusali Ramadhani, aandike faida alizozipata Ramadhani ya mwaka jana alipoisha akaacha kusali. Wallahi hana hata moja. Hana hata moja, hana. Ataandika nini? Kwa Sheikh, Ramadhani ilipoisha nikaacha kusali, kwa kuacha kwangu kusali nilipata A B C D. Hana. Hatuna Uislamu aina hiyo. Hatuna Uislamu aina hiyo. Mtume nafsi namtoka anasema usikum bisala, usikum bisala, usikum bisala wama malakat aymanukum. Nakuhusieni kusali, nakuhusieni kusali, nakuhusieni kusali nyinyi na watu wenu. Hapa alinyamaza, masahaba anasema wakaona midomo ya Mtume sasa inacheka, inatikisika. La ilaha illa Allah Muhammad rasul. Mtume akanyoka. Dakika ya mwisho anatoka duniani asema nakuhusieni kuswali, nakuhusieni kuswali, alafu hauswali. Unamwamini nini sasa? Haya maneno kuja hapa mwisho, huoni maana yake kama ni hatari? Ndugu zangu, tusijianganye na hii dunia. Ipende unaipenda, siku moja utaondoka. Mimi niipende ninavyoipenda, siku moja nitaondoka. Kuondoka si shida, unaondokaje? Unaondokaje? Una dhambi ambazo unaweza kuziombea msamaha ukafa nazo. Mwenyezi Mungu katika hadithi al-Qudsi anasema, Ibn Adam, law balaghat dhunubaka anana as-samaa thumma astaghfartani la ghafartu ala ma kana minka wala ubali. Wewe mwanadamu, hata kama ungefanya madhambi yakafunika mbingu zima, yani anana samaa, maana yake kila kutazama juu anaona umeiba, umefanya hivi, umefanya hivi. Lakini ukimuomba Mungu ukweli wa kumuomba, anasema atakusamehe wala hatojali kama ulifanya sana, hatojali ulifanya muda mrefu. Sasa mwambie Mungu, mimi imetosha, ili Allah akusamehe. Usijali kuwa ulikaa miezi 11 kusali au usijali. Wewe thibitisha kabisa kuwa mimi Allah Najuta sintorudi tena kuacha swala. Allah, najuta sintorudi tena kuzini, naoa, ili usamehewe. Mtume akasema, hal adullukum ala daikum wa dawaikum, ni kuonyesheni magonjwa yenu na dawa yenu. Qalu bala, masahaba akasema tuonyeshe. Mtume akasema, fa inna daakum adh-dhunub, magonjwa yenu mabaya kuliko ukimwi, magonjwa yenu mabaya kuliko kisukari, magonjwa yenu mabaya kuliko kansa ni dhambi mnazomfanyia Mungu wenu. Huu ndio ugonjwa mbaya kuliko wote. Wa inna dawakum alistighfar, dawa yako ombeni msamaha, mwache basi. Na wallahi thumma wallahi, maneno haya ni sahihi. Mtu akifa na kansa, imeisha kansa. Ukifa na kisukari, kisukari kimeisha. Gonjwa lolote kubwa atakalokufa nalo ndio limeshaisha. Lakini ukifa na madhambi, umekufa nayo, unafufuka nayo, hayo yanakuganda mpaka akhera. Maradhi yataishia hapa, ukishazikwa basi. Lakini madhambi unakwenda nayo, unazikwa nayo. Na mziki wa kwanza unaouona tu wakati uko unaoshwa, ndio mziki unaanzia hapo. Maana watu ndani wanaosha, huku nje watu wanasema, unajua bwana alikuwa na moja mbili tatu, ndio silikuwa zake. Malaika wanakuambia twende ukaone, twende ukayaone. Hata jeneza lako linakwenda. Kuna wanyama wanasema, Rabbi, mpelekeni huyo, mpelekeni, alikuwa mtu mbaya, ni mmoja katika waliokuwa wanasababisha mvua isinyeshe, mpelekeni. Ukiweko kaburini ni hivyo hivyo, umekuja karibu, ndio unakufa na madhambi. Wallahi, dini yetu tukufu ya Kiislamu imekataza mtu akishakufa kusema madhambi yake. Lakini watu watasema nini? Kama wewe ulikuwa unaishi maisha ya ovyo ovyo, watu waseme nini? Mtu alichokiacha ndio watakachosema. Imagine wewe ni kijana mtaani unajulikana kwa kupiga loba, ni mtoto fulani kachukua simu ya fulani, ni mtoto fulani kachukua simu ya fulani, kisha unakufa, watu wanasemaje? Alhamdulillah, la, Mungu Bwana muweza, alhamdulillah, tunashukuru Bwana Mungu ametunuku. Nini bwana? Yule kijana amekufa, alimwibia simu ya mtoto wako bwana. Yule kijana alipiga bisi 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 mkeo akachukua mkoba wake, amekufa bwana, anazikwa kesho. Alhamdulillah, fadhali amekufa. Hii mwanadamu hatoki hapo, ndivyo alivyoumbwa. Na kuna watu wanakufa hata mtaa unaingiwa baridi, wallahi fulani amekufa bwana. Nakumbuka siku moja tukutana pale tukacheka, wallahi akanunua nani chungwa likamenywa akanikatia kipande, wallahi amekufa yule bwana fulani bwana, tulikuwa tunasali naye amekufa ya wallahi. Fulani bwana alikuwa mcheshi, mkikutana anakutania, amekufa ya wallahi. Subhanallah, huyu bwana akisikia una jambo hata iwe saa ngapi lazima afike. Alikuwa ni mtu mzuri sana, alikuwa ni mtu anasema hivyo, mtu anaacha hizo ndio stori za kuacha. Lakini wewe unaishi katika mtaa ni laana tu, ukishalewa watu wote ni fisi, wewe ndio mtu unatukana, unafanya ya kufanya. Kwa nini usife wanakufurahi? Watu wanafurahi. Sasa na mtu mzuri akifa ni hivyo, wanyama wanalalamika, Rabbi, na huyo anakwenda sibaki ya Rabbi, unampeleka huyu. Wallahi bwana leo kunifanyia hivi. Wanakumbuka siku moja, ndio huyo leo kunifanyia hivi bwana, bwana alikuwa mtu mzuri sana. Malaika wanasema tiki tu zinaongezeka, unatajwa kwa mazuri yako. Kwa hiyo ukifika kaburini, malaika wanakwambia tulikuwa tunajua utasema nini, unasemaje kuhusu huyu bwana huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni Rasulullah, tulijua utasema hivyo. Unafunguliwa sehemu ya pepo, nafsi yako inaanza kustarehe, unatamani kiama kisimame ukahesabiwa uingie ndani ya pepo. Awwalu yawmin mabitu fil qabri. Mwanazuoni mmoja Ibn Qayyim Jauzi ametunga kitabu akakiita siku ya kwanza maiti alilazwa kaburini. Ukikisoma wallahi na hamu ya kula itaisha. Siku ya kwanza ile mmemzika, mkafukia, mkaondoka, Huo usiku huo mpaka kwenda kufika asubuhi, anasahau kila kitu, wala hatapata nafasi ya kumbuka kwa niliwahi kunywa juisi tamu. Hawezi. Jinsi kimbamba cha huko kilivyo kwa mtu amekwenda amemwasi Mungu, na adhabu ile anaisikia kila kiumbe isipokuwa jini na mwanadamu. Na wakati mwingine mbuzi huruka akaangukia pembeni, naona anashangaa, huyu bwana anapiga kelele humo ndani. Hata kupiga kelele itakusaidia nini? Haikusaidii, haikusaidii. Fursa umepewa, hutaki. Watu wanakufa, unawapeleka, unarudi, hubadiliki. Kazi yako ni kuuliza fulani amekufa, ndio nini? Ajali ya pikipiki. Sio sipata pikipiki. Hapana, pata pikipiki ndio maana unaumia, unakufa. Mimi sipanda pikipiki. Siku yako ikifika utapanda. Siku yako ikifika utaacha gari, utapanda pikipiki, utakwenda kufa. Na tuna akili za aina hiyo wakati mwingine. Hebu nataka kujua tu mtu kilichomuua nini, kafaje, kwa nini imekufa? Nafsi usiku huwa zinarudishwa mikono ya Allah. Kisha Allah anasema hizi zibaki hapa, hizi zingine malaika warudishieni ni nafsi zao. Mtu akafa bila kuumwa, mzima, kalala mzima, mmeagana bana, kesho bana, ukienda alfajiri pigie na mimi tuwahi. Unaamka asubuhi, mnagonga mlango, afungue na fungua, amekufa. Watu wa hivyo chungu mzima. Ndio maana Mtume akawa anaomba sallallahu alaihi wasallam, Allahumma anta rabbi anta khalaqta nafsi laka mahayaha wa mamataha fa inna haytaha fahfadhha wa inna mataha faghfir laha. Mwenyezi Mungu, wewe ndiye Mola wangu, wewe ndiye umeumba nafsi yangu, nafsi yangu kwa mikononi mwako, ukiifisha hapa ninapolala nakuomba uisamehe, na ukiiacha irudi, basi hifadhi na matamanio ya dunia. Ukiifisha maana yake umeichukua, unasema hii hairudi, hii imefika, iache, muda umekwisha. Watu wangelijua hadithi hii, mtu angelikuwa anajishauri mara kumi kumi, na lalaje bila kuswali? Kwa nini nilale na huyu mwanamke hapa sikumuoa? Nikiamka nimekufa itakuwaje? Lakini sisi wengi wetu ni kama wadudu, kama samaki vile unavyomuona. Yaani unatunga chambo unatupa, mmoja anashika unamtoa, unatunga tena unatupa mwingine. Hakuna uwezo wa kujiuliza huyu bwana kuna kitu kilishuka hapa akala akaondoka. Mimi sili, hamna. Hatuna hivyo, kama samaki. Yaani uwezo wa kutoka makaburini ukajiuliza, huyu bwana alikuwa na nyumba, alikuwa na mke, alikuwa na watoto, alikuwa na gari yake, maskini, kila kitu kaacha. Mungu wallahi amekwenda na nini yapi? Simuona nyumba yake bwana, nimeiona bwana. Sio ile na ile gari kwa mpaka pale ni ya kwake na ile nyingine zote gari zake. Sasa mbona amekwenda hana kitu ya Rabbi, kaenda nani? Ana mke mzuri, tunasema waungwana dem bomba, kamwacha. Na huyu mwanamke ni miezi yake minne tu. Nina shehe kesho ndio natoka, pole shemeji. Kesho anatoka, anapaka wanja, anapaka jina, na wewe unamuoa. Maisha yanaenda. Maisha yanaenda. Na hata kukumbuka ila siku kaona picha yako. Ghafla kaona picha yako. Marehemu mume wangu maskini. Alinilea vizuri maskini. Mwenyezi Mungu amsamehe. Na fulani njoo huku bwana anakuita. Nini? Njoo huku bwana. Nakwambia maji ya kunywa hapa. Baba fulani, Allah inaumia, nimeona picha ya marehemu. Sasa tufanyeje? Nilikuwa nakwambia tu basi. Anakwenda. Hiyo haipingiki, hiyo ipo tu, inasubiri mimi na wewe. Alafu wewe umemuoa mwanamke kama huyo, wallahi huna ya kujifikiria kuwa alikuwa na mume alimpenda sana, kamwacha na mimi nitamwacha. Kwa nini nisimuelekezi mwanamke huyu kwenye mambo ya uchamungu?
Nikamlea malezi ya dini ili hata nikifa abaki ananikumbuka. Maana mwanamke ambaye mume amekufa akaolewa, mume akafa akaolewa, mume akafa akaolewa, siku ya Kiyama akiwa ni mtu wa peponi na wale wanaume wake ni wa peponi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atampa nafasi achague katika hawa wanaume wanne, unataka uishi nani katika pepo? Hata mchagua alikuwa analetea chips kila siku, ice cream kila siku, atasema namchagua huyu aliyekuwa akifika kwenye sahani kabla ajala, anasema mke wangu njoo kipenzi, umesha sali bali nenda ukasali nakusubiri tu. Atamchagua huyo kwa sababu huyo alikuwa anamtakia kheri. Atamchagua huyo ambaye alikuwa anamwambia mke wangu, haya Mungu hataki, usifanye hivyo, sisi leo tupo, kesho hatupo. Lakini akisema wewe vaa suruali, bwana utakufanya kuna mtu amekuwa mimi si ndio mume wako, takupa ruhusa uvae suruali, vaa suruali bwana, kisha toki. Kuna kitu gani? Mimi ndio nimekuoa, mimi si ndio mume wako, wewe ndio mume, vaa suruali watu wakuone. Kango ni bomba pale, lazima uonyeshe wewe uko vizuri. Pumbavu wewe, mjinga. Haya, watu waone iweje? Watu wakiona iweje? Haya, mke wako amejazia, halafu inakuwaje? Kila hatua moja anayepiga unapata dhambi, kila hatua moja akipiga dhambi, akipiga dhambi, mnakwenda mpaka mtakaporudi ndani, anakwenda anapata dhambi. Na wallahi thumma wallahi, hayo si mapenzi, hayo si mapenzi. Mapenzi ni ya kumwambia mtu awe karibu na Allah, kwa sababu hii dunia ni ya kupita. Hayo ndio mapenzi ya haki na mapenzi yanayotakiwa. Kwa hiyo mapenzi mazuri, tuwalinganie watoto wetu waswali na wake zetu waswali na sisi tuswali. Tulinganiane kuacha maovu, tulinganiane kutenda mema. Unaingia nyumbani unawakuta watoto wanatazama TV, wanatazama mziki, na wewe unafika unasimama unacheka. Akademi kanakatika sana, babu nakwambia hatari. Hivi mjinga kiasi gani wewe? Wewe ndio kufika naambia zima mziki wewe. Tutaona habari ya mziki hapa. Wa minan nasi man yashtaru lahwa alhadith liyudilla an sabilillah. Wako watu wananua vifaa vya mziki ili wapoteze watu kwa njia ya Mwenyezi Mungu. Ulaika lahum adhabu muhin, wana adhabu ya kufedhehesha. Mziki ni haramu kwa namna zake zote. Na mziki haupigwi ndani ya nyumba ya Muislamu. Mziki wa Muislamu ni Qur'ani. Nyumba ambayo haisomi Qur'ani, hata chumvi hii imezidi kwenye mboga inaweza ikazua balaa la ajabu, kwa sababu hakuna kheri ndani ya hiyo nyumba. Chumvi tu ikazidi kwenye mboga, baba anaweza akaja juu mpaka watoto wakashangaa. Kama unawaza wanaume tu huko, unanukia chumvi unataka kunyoa, jinga nini? Basi hapana, umezoea. Naona nyumba imekushinda hii, wewe kata kuondoka ondoka. Baba kafanya nini? Ananiwekea chumvi ya ajabu. Sasa chumvi tu mzee. Sio chumvi tu, anataka kuniua yule. Abaki na mali zangu. Lazima nyumba iwe hivyo. Si isome Qur'ani. Mashaitani wanakaa mpaka huko juu ya dari kote huko. Kwa hiyo single nyumba imeenea uchafu tu. Haina kheri ndani yake, haina kheri. Nyumba ambazo watu hawafanyi ibada hazina tasamuhu, hakuna kusameheana. Kila jambo ni ugomvi, kila jambo ni kelele. Kwa nini? Kwa sababu nyumba hii haina rehema ya Mungu. Wale ambao wasiomcha Mungu, Mungu amesema innama taakuluna kama taakulu al-an'am, mnakula kama wanavyokula mbuzi, ng'ombe, kondoo, punda na wanyama wengine. Maadamu haumchi Mungu, wewe unahesabika unakula kama anavyokula mbuzi. Lakini wewe unajidanganya, mbuzi hataulizwa. Wewe utaulizwa kila unachokula, utaulizwa ulikipata wapi mpaka ukanunua ukala. Na kama unakula mataptap, mambo ya kudhulumu, dua yako haizidi hapa. Hapa ndio mwisho wa dua ya mtu anayekula dhulma, mpaka ule uchafu uishe tumboni, ule ambayo ameuingiza, ambao Mungu hataki. Una maji ya kunywa, anatokea mtu ana kiu cha maji na mbwa ana kiu cha maji.
Lakini huyu mwanadamu mwenzako ana kiu cha maji, yeye aswali. Itifaki ya wanazuoni inasema unachukua yale maji unamwekea kwanza mbwa kwenye chombo chake anywe atosheke, yakibaki mpe huyu asiyeswali. Narudia, una maji machache, akatokea mtu ana kiu cha maji na mbwa ana kiu cha maji, unaanza kumpa mbwa ambaye hana dhambi hata hii kwa Mwenyezi Mungu, unampa kwanza yeye, yakibaki ndio umpe huyu mwenye laana ya Mungu huyu, na yeye anywe aende zake. Ndugu zangu, sameheni sana, sameheni sana, siku bado zipo inshallah. Allah atupe uzima na afya. Kesho tukijaliwa, tutaingia kwenye tafsiri ya sura yetu, Suratul Luqman. Leo nataka nitangulize haya, ili tubadilishe nia zetu, tubadilishe nia zetu. Dunia ni nzuri ya rangi ya green, lakini Allah ametuleta hapa kwa malengo. Tusitangulizi jambo ambalo sio malengo, tutangulize malengo. Malengo ni ibada, alafu mengine yanakuja. Lengo kubwa ni ibada, kumsujudia Allah aliyetuumba, ndiye maana katuleta hapa. Kwa hiyo akili isikuvuruge kwa kuna jambo unaweza ukamfanyia Allah akafurahi na wewe humsujudie. Halipo, halipo. Ukishamsujudia Allah ndipo ukimsaidia mama yako kuna kapo la kukuwekea. Ukimsujudia Allah ukamsaidia Muislamu mwenzie, kuna pahala pa kuweka, kwa sababu swala ndiyo kitu cha kwanza mtu ataanza kuulizwa siku ya Kiyama. Awwalu ma yuhasabu al-abdu yawm al-qiyama as-sala, kitu cha kwanza mtu atahesabiwa siku ya Kiyama ni swala yake. Na kaburini ni hivyo hivyo, cha kwanza unaulizwa ulikuwa unasujudu. Sasa ala sabili misali, example, watu wote tumefuliwa, jamani, wanaoswali wapite huku, wasiyeswali wapite huku. Haya, wanaoswali leteni, leteni alama zenu. Nyoka kwa mnaswali mnachelewa. La la, fimbo pita, nenda huko. Wewe kwa nini swali muda umeisha? Ndio fawailu lilmusallin alladhina hum an salatihim sahun. Adhabu kali itawapata wanaoswali kwa kupuuza. Wanaweza kupewa adhabu hapo. Watu wanapiga pusha, wanasukuma, wanafanyaje, napigwa viboko. Ndio Allah aliswali huko unaswali unachelewa, mjinga wewe. Kwa nini unachelewa? Hao wanatandikwa, wanatandikwa. Wale walioko hapa waswali wanangoja nini? Hawa walioko hapa ambao hawaswali kwa mishemishe hizi ambazo wameonyeshwa ni kuswali na kutandikwa vibao, hao wanalao kuna kitu wanakongoja. Sisi tumesali kwa kupuuza, unachelewa, tumetandikwa, watu wanalia ovyo kwa sababu ya kuswali. Unafanya mchezo na swali, wewe ambaye haswali kabisa anakuwaje? Ndio mtu mmoja akasema, ikiwa kilemba kimeloa tope, pajama ina hali gani? Maana tope ziko chini huko, kilemba tope zimekuwa tope mpaka kilemba kimeroana, kimebadilika rangi. Maana kilemba chako mbona tope hivi bwana, acha safari. Unaweza kaenda pajama ina hali gani? Pajama ndio iko hoi. Sasa kama wale ambao Allah anawajalia kuswali wana maswali ya kuulizwa kwa sababu ya kuswali bila discipline, wana maswali ya kuulizwa na Mungu mazito, na Allah amesema wana adhabu kali inawasubiri. Wale wasisali watakuwa na hali gani, ndugu zangu? Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wassalamu ala al-mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Wa jazakumullahu khair. Ndugu zangu, Allah akitupa uhai,